Kiukweli nina furaha sana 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 kuwa namba moja katika orodha ile ya wanawake warembo Afrika, lakini furaha yangu sio tu kwa kutajwa kama mwanamke mrembo Afrika, furaha yangu imekuwa kubwa zaidi kuona kwamba ile orodha inatambua wanawake sio wenye urembo wa sura tu, lakini wanawake warembo ambao wana mafanikio katika shughuli wanazozifanya, na vile vile wanawake warembo ambao wanajali kuhusu jamii zao na mazingira yanayowazunguka. Ukiangalia kwenye ile orodha wametaja kwamba sababu ya mimi kuwa namba moja ni kutokana na kazi zangu kama interior designer ama mbunifu wa samani na tuzo ambazo nimeshawahi kuzipata kupitia kazi zangu, lakini vile vile wamezungumzia sana kuhusu kazi ninazozifanya kupitia taasisi ya Dr. Ntuyabaliwe, taasisi ambayo nilianzisha kwa ajili ya kukarabati maktaba na kutoa vitabu kwa ajili ya shule za msingi za hapa Tanzania. Inaleta faraja sana kuona kwamba kazi tunazozifanya kama taasisi zinatambulika sio tu hapa nchini kwetu, lakini zinavuka nje ya mipaka ya nchi yetu. Inaendelea kunipa moyo. Napenda sana kufanya kazi za jamii na kusaidia jamii inayonizunguka, na nimechagua kufanya kazi kwa ajili ya watoto. Nadhani inachangia kutokana na kwamba mimi ni mama wa watoto ambao wana miaka 7, lakini napata furaha sana kuona kwamba mimi kama mwanamke, kama mama, naweza kuwa na mchango japo mdogo wa kuweza kubadilisha maisha ya watoto ambao wao ndio taifa lijalo. Kwa wakina mama na wasichana wenzangu, watoto wetu wasichana, wakina mama wenzangu, wanawake, ningependa tu kusema kwamba kama ambavyo huwa mara nyingi nasema, ni muhimu kama mwanamke kujitambua wewe ni nani, ni muhimu kama mwanamke kutambua nafasi yako katika jamii, ni muhimu kujua unataka kufanya nini na kusimamia katika kile unachokiamini. Lakini vile vile ni muhimu sana kuhakikisha kwamba uwepo wako hapa duniani una manufaa sio kwako tu na familia yako, lakini uwepo wako una manufaa kwa jamii inayokuzunguka. Kuhakikisha kwamba wewe kama mwanamke, kama binadamu, unakuwa ni chanzo cha furaha kwako, lakini kwa watu wanaokuzunguka. Kila mtu ana nafasi yake na kila mtu ana uwezo kufanya kitu ambacho kinaweza kuwa kina manufaa na kinaweza kuleta furaha. Kiukweli nimefurahi na pongezi sana kwa wanawake wenzangu ambao pia wamewekwa katika orodha hiyo. Natumaini kwamba hii itakuwa inaleta chachu kwa wanawake wenzangu, kwa wasichana wanaokuwa, kutambua kwamba urembo hauwezi kuwa ni urembo wa sura tu. Urembo lazima utoke ndani. Uwe wewe ni mrembo ndio wa sura tunakuona, lakini kama mrembo uwe una nafasi ya kufanya vitu ambavyo vinaonekana katika jamii kwa maendeleo yako binafsi, lakini katika kuboresha jamii inayokuzunguka. Asante.